Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Maimatha Joseph na KWISA. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja pale ICU na Juma Lokole pia. Wako watu watatu wanaunda ICU. Naona bwana. Sasa hapa kuna habari ambayo Mange Kimambi ikaweza kuiposti kwamba Maimatha pamoja na KWISA wameamshiana popo kwa mara nyingine tena. Maimatha pamoja na KWISA wameamshiana popo kwa mara nyingine tena. Tunakumbuka kuna kipindi ambapo ilikuwa ni Maimatha na KWISA pia waliweza kuumbuana na nini, mara wakasema Maimatha sijui amefanya fanyaje, mara sijui anakunywa dozi, vitu vingi kweli kweli. By the way, sasa hivi tena inavyoonekana ugomvi umeanza tena, na Mange Kimambi amekuja hapa na kusema jamani, mambo ni moto, ugomvi umerudi. Kwa sababu kwamba dada Mange, naomba unichambe ili nife, kwamba ili nifue hizi nguo zangu, nimeziloweka wiki 3 sasa. Jamani watu. Yakaja akasema dada Mange wachambe, viongozi wa Simba wanataka Fredi aanze na anacheza dakika 90. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na hatuna app, tunaandika caption fupi hizo. Okay. Kwa sababu kwamba eneo kwamba na eneo ni dogo, anasema tutabanana jamani. Yakaja akasema pia kwamba wameona tu wenzao wamefunga, wanachafua kila siku hali za hewa, hawaachi hata space. Anasema anyway, anasema tutajua tu. Kwa sababu kwamba huku mnawafuta ni funga yenu ya kinafiki, mnafikia mpaka Mungu wenu, acha kuleta. Sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba baada ya ICU, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema umesahau neno maisha, maisha baada ya ICU. Yakaja akasema pia kwamba umesahau neno kuna maisha baada ya ICU. Yakaja akasema dada Mange, nimejiunga na app. Okay. Yakaja akasema kwamba hiyo tattoo usoni ndo inaharibu jicho. Yakaja akasema pia kwamba vipi lakini umepona? Wanamuuliza Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi alikuwa anaumwa. Yakaja akasema pia kwamba kamekufa muda si mrefu. Yakaja akasema pia kwamba haya jamani, msinikanyage jamani, taratibu tunavyoelekea kwenye app. Yakaja akasema pia kwamba leo tupo busy na Simba jamani, hebu tupumzisheni kidogo. By the way, Simba jana alikuwa anacheza na Al Ahly na amechezea kidogo kwa. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema nimezimia baada ya kwenda kwenye app. Anasema niitieni ambulance jamani. Yakaja akasema kwamba mie mdomo haujafumba mpaka sasa, nipo mdomo wazi. Yakaja akasema pia kwamba madhara ya tatuu, angalia jicho la upande wa kushoto la KWISA. Vijana acheni kuiga mambo ya hovyo, tatuu sio nzuri aisee. Tatuu sio nzuri aisee. Yakaja akasema pia kwamba nasema kwamba siku ukifa wewe kuna watu watachinja ng'ombe, yani unajua kukera aisee. Kwamba siku Mange Kimambi akifa kuna watu watasherehekea, kuna watu watachinja ng'ombe, watafurahi kweli kweli kwa Mange Kimambi kufa. By the way, si mmoja bali ni wengi sana ambao watasema alhamdulillah, afadhali Mange Kimambi kaondoka. Yakaja akasema kwamba hii nayo ni Idi dada mkuu au twende apon. Kwamba hii nayo ni Idi dada mkuu au twende apon. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba salamu alaikum, pole kwa uchovu na wa mfungo. Inshallah Mungu atagusa hitaji la moyo wako. Karibu tukutengenezea makabati ya ukutani. Okay. Yakaja akasema dada Mange, naomba unipe nafasi ya kuweka komenti yangu maana tumebanana sana, nasikia joto. Sasa pia kwamba wasogee kidogo pembeni. Yakaja akasema pia kwamba hata sijui anacheka nini, haki umbea utatupeleka motoni. Kwa sababu kwamba ngoja kwanza international games zipite, tutarudi. Yakaja akasema dada Mange anaomba unichambie Manara, aniachie Diva the Boss wangu na afute ile interview. Yakaja akasema pia kwamba wanatifuana au Yakaja akasema kwamba washanafikiana hao tayari, washanafikiana hao tayari. Yakaja akasema vipi tena wameshabofiana. Yakaja akasema tuko busy na Simba, kwa sababu kwamba Dada Mange uwe unaanza na salamu basi, kwa sababu kwamba Dada Mange leo akaweka emoji ya kucheka, kwa sababu kwamba kumekucha na makucha yake. KWISA sasa hivi ndio anaonekana kabisa Diarra ameacha goli wazi. Yakaja akasema pia kwamba kumekucha, anasema kwamba kumekucha ni majuto the voice, kwa sababu kwamba Dada Mange app haifunguki, kwa sababu kwamba wahini kwenye app umepoa, kwamba umepona jamani Mange Kimambi au unajilazimisha na kazi. Yakaja akasema pia kwamba du, wamechukuliana bwana nini, kwa sababu kwamba isee, nimeangalia hiyo clip nimelia sana. Mange Kimambi umepona dada. Yakaja akasema pia kwamba tusubiri hadi mfungo uishe au tuje kwenye app. Yakaja akasema kwamba haujasema sasa tuje kwenye app au tuvute subira. Yakaja akasema kwamba na mfungo kama hauishi vile ya Rabi, kwamba yakaja akasema pia kwamba huna jipya wewe jamani, muda si mrefu walikuwa wote ICU, dunia haina huruma hii. Kwamba wana walikuwa wote ICU, lakini sasa hivi ndo hivyo wameingia mikononi mwa Mange Kimambi, dada wa taifa, msemaji wa yote. Tunasema kwamba bwana Mange Kimambi siku akifa Tanzania baadhi ya watu watafurahi sana sana kweli, lakini kuna wengine ambao watalia, watahuzunika kwa sababu umbea utakuwa makosa. Umbea utakuwa makosa na hawatapata tena mtu wa kuwapatia umbea. Wengi wanaamini pia hivyo. Yakaja akasema jamani, muda si okay, kwa sababu kwamba wale wenzetu wa funga wafunge na Insta, maana komenti zao zinatisha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.